Bibi kizee mwenye umri wa zaidi ya miaka 95 aliyeuawa kwa kukatwa mapanga na mwili wake umefikishwa hapa hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na nilikueleza kuhusiana na hiyo taarifa. Sasa Dr. Samuel Magesa ambaye ni mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura mkoa wa Dodoma, yeye ametueleza kwa undani zaidi kuhusiana na hii taarifa, namna ambavyo waliweza kupokea mwili huo, lakini pia wamepokea mwili wa majeruhi ambaye kijana yeye watu wanadai kwamba ndiye amehusika na tukio la kukatwa mapanga kwa bibi huyo kama nilivyokujuza hapo awali.
Huyo bibi kakatwa hapo, kakatwa kichwani, yani inasikitisha sana kusema kweli. Chanzo tumeambiwa ni mboga, sijui alikuwa anaomba mboga, sijui ni nini. Ndio hivyo yani. Tunaogopa sana. Tunaogopa sana kusema kweli. Tunaogopa sana. Ni tukio la kusikitisha sana, bibi kama huyo yani mtu mzima, yani bora hata angeongea basi na mtu hata anayeeleweka. Bibi kikongwe, mtu mzima, yani inasikitisha sana. Roho inaniuma. Roho inaniuma sana.
Kisa ni mboga za majani hizi hapa. Kaambiwa atoe shilingi 200 ili achume mboga, kakata, akashindiwa kukata, akashindwa kutoa hela. Kampiga bibi yetu mapanga.
Nani huyo?
Yohana.
Yohana ni nani hapa?
Yohana ni mtu hapa mtaani. Tunamjua matatizo yake, tunamjua.
Aliwahi kuwa na matatizo ya afya ya akili labda?
Yaani ana afya ya akili lakini ni kifafa. Sio ugonjwa kufanya vitu vya tofauti. Kifafa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Sio ni chizi.
Alikuja kuomba hizo nazi.
Alikuja na panga huyo kaka anakuwa kidogo.
Akaomba kwamba nataka nichungue hizi nazi. Bibi akamkataza akasema utaanguka kutokana na shida yako. Ye huyu kijana huaga na shida. Akasema utaanguka, yani ndo kisa ndo akaanza huaga na kifafa.
Tulipokea mwili mmoja pamoja na mwili mmoja wa maiti mmoja na pamoja na mwili wa majeruhi mmoja, ambapo huyu majeruhi alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni miaka kama 30 hivi, lakini huu mwili ambao ulikuwa umepotea, ambao ulikuwa ni maiti, ulikuwa ni around miaka 90 na zaidi. Na kwa taarifa tu za awali, katika uchunguzi wetu wa awali juu ya huu mwili ambao tuliopokea, ambao ulikuwa ni wa bibi kizee, naweza nikasema hivyo, ambao taarifa za uchunguzi za awali zinaonyesha kwamba alikuwa na majeraha katika mwili wake ambao pengine alikuwa amesababisha na kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali kidogo ya mwili wake.
Ni kweli tukio hilo lipo ambalo ni la mauaji, lilitokea kule ni mtaa wa Ngasa Kikuyu, ambapo mama mmoja mtu mzima ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kama 95 hadi miaka 100 aliuawa kwa kupigwa panga maeneo mbalimbali ya mwili wake ikiwemo kichwani na kwenye maeneo ya mkono. Na mtuhumiwa ambaye pia tayari ameshakamatwa, mtuhumiwa huyo anaitwa Yohana Luhanga, tayari tunaye, na baada ya kufanya tukio hilo wananchi wenye hasira walimchukulia sheria mkononi na yeye akawa amemjeruhi vibaya kwenye mwili wake. Kwa hiyo tayari huyu mtuhumiwa yupo na yeye alikuwa amepelekwa hospitali na taratibu zinaendelea ili basi zikishakamilika basi mwisho wa siku na yeye pia aweze kufikishwa mahakamani.